Ndoa pia ni kitu ambacho pia unaweza ukaingia na ukapotea, watu pia wasikujue kama upo au upo.
Mm.
Yeah, itategemea mwenyewe utaichukuliaje.
Lakini at least right now una social media, kwa hiyo unaweza bado ukaendelea kubakia bakia.
Yeah, at least yeah, kwa ajili ya social media, lakini kwa hapo sisi tumeingia, maana mi nakumbuka nimeolewa 2009 mwishoni, 2010 naingia.
Ah, mume wako ni mtu wa wapi alikuwa?
Yeah, kwa hiyo nilika mume wangu alikuwa ni mtu wa Tabora.
Mm.
Ni wa Afkasti wa Tabora.
Ni kipi hasa kilijificha kwenye ndoa to the point ambao ukasema basi jamani, kwaherini? Maana there's a reason to it, right? There's a reason kwako wewe kutoka.
Hapana, mi na imani katika ndoa kila mtu anaingia anakupana na kitu chake tofauti. Si kila mtu atakuwa na ile kwamba mi nilitoka kwa ajili hii, yani kila mtu atakuwa na issue yake tofauti. For me, nimekaa almost kama miaka 7.
Mm. Kwenye ndoa.
Yeah, na nilifanikiwa pia kupata watoto, lakini unapoingia dhumuni la kuwa ni kwa ajili ya mapenzi na mnapendana mpaka mnaamua kufikia hatua ya kufunga ndoa, lakini unapoingia unakutana na mambo mengi kwenye ndoa, unakutana na families, unakutana na watu tofauti, huishi na mtu yule peke yako.
Mm. Familia huyu drama queen, huyu drama king.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo unakutana navyo. Kwa hiyo
Uliwezaje kuishi na familia za mume?
niliweza kuishi nao kwa sababu nilikotoka kwetu nilifundishwa kwamba huko unakokwenda utakutana na ndugu wa mume, unatakiwa kuishi nao hivi, uishi nao hivi, kukuta hivi, kuwa nao hivi.
Mm. Walikwambia ndugu wa mume wana matatizo gani?
Hapana, sikuwahi kuambiwa kwamba wana matatizo.
Wana mazuri gani uliambiwa?
Au unaambiwa tu kwamba unatakiwa unapoolewa, unapomkubali mume, yani ukipenda mume penda na boga, yani ukipenda boga penda na ua lake.
Kipenda boga, penda na ua lake.
Kwa hiyo unapompenda mume uwapende na ndugu zake, na utakayokuta nayo uyapokee.
Mm. Mm.
Kikubwa.
Hata kama mabaya.
Kwa sababu mwisho wa siku ni wewe maisha yako na mume wako, yani kwamba wao watabaki kuwa wao na wewe utabaki kuwa wewe na mumeo.
Kwa hiyo maisha yako na mumeo yalikuwa ni mazuri
Kiukweli tulikuwa tunapendana na mume wangu, yani tulikuwa tuna mapenzi ya dhati kabisa, kwa sababu tulipendana tukaamua kuoana, na mimi nilikuwa nampenda na yeye ananipenda sana tu.
na mkapata watoto.
Yeah, tulifanikiwa kupata watoto alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa nini ulitoka kwenye ndoa?
Nilitoka, kuna changamoto ambazo zinatokea katika maisha ya ndoa, zingine zinatokea labda mambo ya families, yeah, kuna vitu labda vinatokea vya hapa na pale, binadamu mwingine unakuwa si mstahimilivu, vinakushinda kwa sababu kila binadamu ameumbwa na nafsi yake.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo ukiona mimi mbona hichi sikiwezi, hapa itakuwa hivi, no, hii hapana.
Hukuweza kuvumilia?
Nimevumilia, ndio maana nimekaa miaka 7.
Mm. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna matatizo. Unakubali?
Yaani ndoa si kitu lele mama kiukweli.
Hey, we Nina.
Yaani usichukulie poa, mtu yote anayetaka kuolewa usitegemee kwamba utakutana na mazuri yote, eti kwamba naingia mimi nitakuwa kuanzia mwanzo wewe ni furaha, furaha, furaha.
Mm.
Hakuna kitu kama hicho.
Mm.
Lazima kuna ups and down utakutana nazo.
Kweli. Mm.
Yeah. Na ni wewe mwenyewe sasa jukumu lako kuamua kuzipokea na kuzistahamili, uone utaziweza kuendelea kuvumilia.
Au kuondoka.
Yeah, lakini kikubwa zaidi mimi napenda kuongelea swala la ndoa. Kiongozi wa ndoa ni mwanamume.
Mm.
Yaani mume haswa anatakiwa ajue kwamba mimi nimeoa kwa sababu zipi, nimeamua kumuoa mwanamke kwa sababu gani, na mimi ndo nimemhitaji niishi naye.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hapaswi aidha labda kusikiliza watu, majirani, marafiki, ndugu, sijui watu kazini kwake, hapana.
Mm.
Yeye ndo aliyempenda yule mwanamke, anajua alimpenda kwa sababu gani.
Mm. Lovey dovey.